Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia wanaume, qu anfusakum wa ahlikum nara, kwa sababu jukumu kubwa liko kwa baba au kwa mwanamume, akiwa na yeye pia ni mwenye kucheka na kuridhia, ndipo pale kunasimama sifa ya udayuth, unaridhia machafu kwa mke wako. Kama wengine wanaposema, wanapoona katika maharusi wanacheza, akwambia tazama gari langu linavyotambaa hilo, tazama gari langu linavyotambaa, anafurahia, anamwambia mwanamume mwenzake, mwangalie yule, yule ni wangu, yule mke wangu yule, anaona raha, asema ile vazi imemnulia ghali sana, ili kidogo ashaini katika harusi ya jirani. Wanaume wako hao, si madayuthi hao? Tena mwambie mwanamume mwenzake, hebu mtazame, waonaje, umeonaje? Kisha ataka amtilie saini, umeonaje? Allahu akbar. Tumewapeleka wanawake katika hali hiyo. Mwanamke katika zama hizi, hawa ambao wana hikdi na wanawake wa Kiislamu na Waislamu, na sasa wametupata na sisi Waislamu wenyewe tunawapa sapoti katika hali hii. Mwanamke amebadilika, amekuwa sasa ni chombo cha biashara, ni chombo ambacho kinatumika kwa matangazo mbalimbali. Ametumika mwanamke kivutio katika tijara, kama tunashuhudia sote. Mwanamke ukitazama katika majarida na majalati hizi magazeti, ndio atatangulizwa katika the first page, mrembo amevaa mavazi uchi, skati zimekuja mpaka mapajani, ili mwanamume akipita kwa gazeti lile anunue na asome. Lipi lilochangia lilomvuta? At-tadmir wal fitna. Hii makali ya pili mwanamke anatumia, anamfitini, niangalie, nitazame tena. Thumma rji'i albasara, kutazama mbinguni, anamwambia thumma rji'i albasara, nitazame mimi. Hal tara min futur, onaje? Ananunua gazeti, anasimama na gazeti, anatazama picha, anajaribu kutafuta network yake, mawasiliano yake, amevutiwa. Gazeti la shilingi 200, 300 limpanda bei mpaka 1000, 2000 kwa sababu kuna picha ya mwanamke. Ametumiwa kama silaha ya kumvuta mwanamume, amevutwa, pigwa panga na mkono wa kushoto. Hiyo silaha ya pili hiyo, au makali ya pili. Mwanamke anatumiwa katika welcoming, katika reception, sio karibu, ahlan wa sahlan wa marhaban bik, welcome, mashaallah. Amewekwa, amevaa vizuri na uko mlangoni pale. Mwanamume anasema hata kama sina azma kuingia, wacha niingie tu hiyo hoteli kidogo niulizie ulizie, kwa sababu amevutiwa na ule mrembo pale, aongee naye kidogo, ajihisi kwamba kisha ambaye kidogo naweza tukapicha na wewe, chukua kama zawadi. Angalia, ametumiwa kutumia mwanamke, tunakubali hapo sasa. Sasa hii ni silaha ya pili yenye kukata vibaya, janibu salbi katika hadi ya atadmir, anavunja na kubomoa na kufitini, anamharibu bongo wa mwanamume. Namwambia mtu mwingine maisha magumu, lakini kwa kuwa ni mrembo anamwambia keep change, ataka kumwonyesha kwamba nazo za ziada, kumbe unafilisiwa. Subhanallah, anatumika mwanamke katika hali hiyo mahoteli, sio? Mwanamke amekuja katika hali ya tijara, tunaona katika mitandao sasa hizi ndio wanatangaza ma TikTok, biashara hapa. Hatoki mwanamume pengine kutangaza biashara kama zile, ni wanawake sana, na wanatoka wamejipamba, wanadhihirisha mapambo yao yale walioambiwa wadhihirishe kwa ume. Mwanamke ametumiwa katika zama zetu na hawa ambao tunaita wanasiasa, kutangaza ubunge, kutangaza pengine useneta, kutangaza pengine, wanatoka uryana kasiyatun ariyat, wamevaa lakini wako uchi. Ruusuhunna kaasnimatil bukhti, nywele zintengezwa kama nyundo ya ngamia, tena almaila, kulia kushoto, kulia kushoto, wanaume wanakodoa macho yao wanaangalia. Tena maal ikhtilat arrijal wan nisa, wametangamanika katika sherehe hizi, mikono juu kwa juu, makwapa inaonekana mwanamke, mwanamume anapita chini yake. Ndio wale wa magharibi wakasema baada ya kumharibu mwanamke, asbahatil mar'a, mwanamke amekuwa kawardatin, ni kama ua la waridi, yashumu biha kullu man marra biha, kila anayepita lazima alishike waridi alinuse. Mwanamke amekuwa hivyo. Ikhtilat arrijali wan nisa, ngoma tu.
Ngoma tu wanasiasa wanawatumia, wametoka katika daira ya Uislamu, wameacha ile hishma ya Uislamu, wanatumiwa tu na wanasiasa. Lazima shilingi 200 200, 500 500, pigeni ngoma tena, kisha mujitangaze, muonekane, how many viewers wamewatazama nyinyi, na jamaa anatazama, tumefika namba ngapi leo? Tuko 500 tumetazama. Subhanallah. Walipoambiwa waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliya alula, wakama Mwenyezi Mungu umetunyima haki zetu. Siasa ya kimagharibi ni at-tahrir wal hurriya, tupe freedom yetu. Allah, tutoke tujitangaze, tudhihirishe mapambo yetu, tuonekane. Allah ambaye waqarna, mkite huko majumbani, msitoke kama wanawake wa kijahilia, na wanatoka wazi. Na rijalun, wanaume hao tunawaita masimba, wamenyamaza na wameridhika, wanaonekana wake zao, wanaonekana mama zao, wanaonekana banati zao, ngoma kumfurahisha mwanasiasa. Wamewatumia wakawatumia. Almar'atu silahun dhu haddain, mapanga au makali ya pili haya yanakata, yanakata. At-tadmir wal fitna. Sahihi, unaambiwa katika ripoti katika hata miji yetu la mashariki, ni wanawake wangapi zimevunjika ndoa zao kwa sababu ya uchafu kama huu. Hao waliosimama walikuwa ni rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Amekataza munkar, amekataza munkar, mwanamke bado anatoka sababu ya siasa na kudhihirisha uchafu kama ule. Tasrih ikapatikana, imsakum bima'ruf au tasrihun biihsan. Na kuna wengine nasema ni katika mbunge wetu, kwa hivyo mimi siwezi kutoa kama mwanamume, lakini nimepeleka mke wangu kudhihirisha kwamba sisi tunamjali. Ametumika mwanamke, hakutumika? Ndio tukaambiwa almar'atu silahun dhu haddain, ni silaha yenye makali pande ngapi? Mbili. Anatumika vibaya sana mwanamke katika hali hii ya mujtama ambao tunaishi nao, na Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume katika Suratul Ahzab, ya ayuhan nabi qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na banati zako, wa nisail mu'minina. Khitabu imewaunga paka hawa zama zetu, wanawake wa Kiislamu wa kiwaumini, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajifinike mitandio jalabibe, wasije wakaonekana. Hasa watazameni katika hizo kina TikTok, wamejifunika, wamejifungua, wamejipamba, wamepaka marangi na kuimba na sauti zao nyororo za kuwatoa nyoka pangoni, ndio wanaimba. Kisha na midayuthi iko mbavuni mbavuni imesimama uangalia. Subhanallah. Walipoambiwa fumbeni macho yenu, jamaa anasema na kuangalia leo vugo limefika wapi? Kwa sababu ya siasa. Mwanamke wallahi amerudi katika jahiliya, anatumiwa katika silaha ya upande wa kushoto ya tadmir almujtama, kuharibu mujtama, society na kuufitini.